My people, what today I have seen the real reason why you should fear the Murima people, watu wangu. So Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa anadhani leo atashine in order to Rigathi Gachagua aweze kuaibika, kwa sababu Rigathi Gachagua anasemanga Mount Kenya region ni yake yote, my people. Yesterday kama kawaida the group of Mr. Excellency William Samoei Ruto walienda pale Murang'a County wakapanga wana boda boda, wakapanga watu, my people, wakawaambia vile leo watawalipa 1000 2000, my people, in order waende kuchant tuta, lakini mambo imechemka. So today Mr. Excellency William Samoei Ruto received very well pale Murang'a County na leaders kama vile Sabina Chege, Betty Maina, my people, and others, na Karangu Muraya. Niliona Karangu Muraya hapo hadi nashindwa Karangu Muraya ashaingia politics nini, lakini the governor of Murang'a County, that is Irungu Kang'ata, and Ndindi Nyoro, the MP of Kiharu. Na ukumbuke leo Mr. Excellency alikuwa pale Kiharu, my people, alikuwa pale Kiharu TVET, lakini Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata hawakuonekana in that UDA rally, my people. And so Mr. Excellency William Samoei Ruto aliendelea akafinya Rigathi Gachagua eti yo anadhani hapa mlima ati haezi fika huku ni Kongo, hakuna mtu anaweza mtoa hapo, lakini hawajui watu wa mlima wanangoja tu pesa in order wao waende, my people. Kwa sababu gani? Waliweza kuambiwa that mkienda that meeting eti yo hamtalipwa ati hamtalipwa before, mtalipwa after umesema two term, my people, ndivyo msiweze ati kuwa betray, lazima ati mchant two term in order pale jioni muweze kupatiwa 1200 zako, my people. And so kama kawaida Mr. Excellency William Samoei Ruto akaendelea pale hivyo akashine akashine akashine, akaambia Rigathi Gachagua, mimi hadi nilikuwa nadhani manzee watu wa mlima bana wameitikia kubebwa akili kama vile waliitikia 2022. Kama unakumbuka vizuri 2022 Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuja tu pale Mount Kenya region akaanza kusema eti oh, sijui Uhuru Muigai Kenyatta eti ni corrupt leader, eti anakunywa pombe, eti sijui nini. Watu wa mlima wakaweza kuchukia Uhuru, wakaenda kwa Rigathi Gachagua wakasupport Ruto, my people. The same thing alikuwa anataka kuja leo, akaanza kusema ati oh, sijui Rigathi Gachagua, kumbe watu wamempimia tu hivi, my people. So kuna mbunge fulani alipatiwa microphone hapo, my people, ati aweze kuroast Ndindi Nyoro, nao crowd wakaweza kutoka wazimu, wakaanza kuchant one term, one term nini nini. Ruto ikabidi yeye ajitoe, my people, hiyo meeting ikaisha, yeye akajitoa. Na hao watu the Gen Z in Murang'a after wamechant one term, my people, hawakulipwa. Kwa sababu gani? Mbona mchant one term na tulikuwa tumeagree mchant two term in order muweze kulipwa? So the Gen Z in Murang'a, that is, acha niseme ni Gen Z, acha niseme tu the people of Murang'a, after wameona hawajalipwa, my people, wakakasirika na wakachukua the T-shirts na the caps ambazo walikuwa wamepatiwa na UDA group, my people, wakaweza kuziteketeza zote wakichant one term, my people. Hii inakufunzaje? Hii inafunza Mr. Excellency William Samoei Ruto, watu wa mlima sika pale watu wa Kisumu, my people. Watu wa Kisumu ni wao wanapatiwanga pesa, wanaanza kuja hapo hivi kwa social media ati sijui kutishia Babu Owino, kutishia Edwin Sifuna asifike pale Kisumu, lakini watu wa Mount Kenya region waogope kabisa, my people. Na ndio maana ulikuwa unasikia Rigathi Gachagua akisema watu wa mlima hawezi kubetray watu wangu. Aliwaambia tu vizuri, mkule pesa, lakini ikifika pale kwa votes, my people, mjue tu ni one term. And so our second story today, Gaucho joined Mama Lucy Hospital Board amid debate over credentials, that is masomo, my people. Watu wengi walikuwa wanashindwa Gaucho why aliweza kuchaguliwa kama committee member of Mama Lucy Hospital, na Gaucho si ati amesoma, my people, na si ati kumekosa yule mtu ambaye amesoma in order aweze kuwa kwa hiyo committee, my people, lakini Sakaja kama kawaida akaajiri Gaucho, my people, na kama unakumbuka vizuri in 2024 the governor of Nairobi, that is Sakaja, aliweza kuajiri Gaucho. Kuna video zilikuwa zina circulate pale online, watu wangu, Gaucho akimobilize goons in 2024 protest in order aweze kudistract the protest of Gen Z, my people, ati kusemekana oh, the Gen Z they are not peaceful, alafu in order the government waseme hakuna hiyo maandamano tena kwa sababu ati maandamano ya Gen Z is not peaceful, my people. Na sasa amechaguliwa kama the committee member of Mama Lucy Hospital. Na.
Na kuna mtu hapo hivyo amesoma, ameenda university, amesoma hizo mambo zote, my people, alafu hana kazi. Lakini Sakaja anaamua kuchagua mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye alimaliza class 2 kuwa kama committee ya Mama Lucy Hospital. It's so sad. And so that story, my people, Kenyan Hilary Kiplangat Kibiwott plants 23,326 trees in just 24 hours, my people. Lakini this is boy child. Huyu boy child sahii watu wengi hawajui kama ali plant these 23,326 trees in just 24 hours. Lakini mtu kama Truphena Muthoni alihug a tree for only 72 hours, na kuhug a tree si ati unaisaidia watu wangu. Kuhug a tree hauwezi compare mtu kama huyu ameplant 23,326 trees, my people, na mtu kama Truphena Muthoni yeye alihug 2 tree ati na akaingia kwa Guinness record hadi saa hii naona ako pale Brazil anasaidiwa, my people. Lakini huyu Hilary Kiplangat hakuna mtu wa kumsaidia, hajaenda viral, hajaitwa State House. Na kama unakumbuka vizuri, Truphena aliitwa pale State House akapatiwa title deed, sijui akanunuliwa manini manini manini, lakini kwa sababu yeye ni girl child, that's why alikuwa anafavoriwa. Na huyu amepanda 23,326, my people, na hajulikani. It's so sad manze. Manze napata justice ya huyu msee bana. Hadi asaidiwe manze, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane